Mama, mnaelekea wapi? Wapi? Kuna mmoja wa Mafinga, kuna mmoja wa Makambako. Na wewe kaka? Eh. Naam. Naenda Mafinga. Haya. Naomba mteremke niwaelimishe. Mteremke niwaelimishe.
Ndio.
Mara ngapi unapita katika barabara hii?
Mara nyingi
Mara nyingi unapita na magari ya IT. Haya. Magari haya kiutaratibu yanaruhusiwa kubeba abiria?
hivyo siku bila abiria kwa kweli.
Hamruhusiwi kubeba abiria. Sasa changamoto hii mnayotupa barabarani maana yake nini? Kama huruhusiwi kubeba abiria, kwa nini unabeba abiria?
Kwa hiyo mimi sijui.
Haya, sawa. Abiria hao watatu ulikuwa unanidanganya mimi, wako wawili. Wako abiria watatu.
Kwa ile si
Wakati unawasimamisha umewachukulia wapi?
nimekuwa tuko wawili.
Umewachukulia wapi?
Nimekuwa tuko wawili kwenye gari na kwa hiyo nimechukua abiria wawili.
Umewachukulia wapi abiria?
Hao wametoka nao Morogoro.
Umetoka nao Morogoro. Mpaka hapo ulipo sasa hivi abiria umepita nao vipi?
Ndio. Hivyo hivyo naomba mimi nisaidie, naomba.
Unaomba unasaidiwa.
Nisaidia.
Aha. Sasa waambie kabisa utaratibu wa kisheria waruhusiwi kupakia, kwa sababu unaelewa.
Ndio. Ni kweli hiyo najua. Ni kweli.
Ehe. Kwa kufanya hivi ni kosa.
Ni kweli. Ni kweli.
Hii gari ina bima, bima tu ya gari.
Ni kweli.
Wewe mwenyewe huna bima kwenye hiki chombo. Hiki chombo kisheria ni mzigo.
Sawa sawa.
Unatoa point A kupeleka point B. Uruhusiwi kupakia chochote.
Kweli.
Lakini mimi narudi kwa upande wa abiria wetu. Naomba nirudi kwa upande wa sasa hivi serikali yetu sikivu imetupa magari masaa 24. Masaa 24 mabasi yapo. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabarani kunakuwa sehemu salama. Nyinyi mnashindwa kupanda mabasi, bado mnataka kupanda kwenye haya magari madogo. Mnapata usumbufu. Kwa sababu mimi siwezi kuachia hili gari liende likiwa na abiria wakati kisheria haliruhusiwi kubeba abiria.
Naomba tusaidie mama, kwa sababu naomba tusaidie kwa sababu
Haya, kama ni abiria, niambie umelipa nauli shilingi ngapi?
hali ya usafiri sasa hivi ni ngumu sana, watu wengi
Hakuna shida ya usafiri. Usafiri uko mwingi mno. Na kama mnabisha kwa sababu hamtakwenda na hii gari, nitawasimamishia basi hapa. Mnapaswa na nyinyi wenyewe mfahamu. Yaani kuna kitu kimoja tu tunapungukiwa. Hatutaki kukubali ukweli.
Tumekosa mama,
Sasa mnatuandikia maelezo yenu, au sisi tunashughulika na huyu ambaye amewapakia.
tumekuelewa. Tusamehe mama, tusaidie, tusamehe. Tumekuelewa, tusamehe.
Umelipa nauli bei gani?
Kitu tumesaidiwa kwa 25.
25. Wewe umelipa nauli bei gani? 20,000. Na wewe kaka pale 20. Kwa 20 20 40, ukiongeza 25. Sasa sikilizeni. Jitahidini sana. Elimu hii inayowapa muambie na wengine. Ikitokea bahati mbaya gari limepata ajali, wewe ni mzigo kama lilivyo gari. Bima ni gari peke yake. Na changamoto nyingi inayotokea, magari haya yanaingia sana uvunguni mwa magari mengine, kwa sababu madereva wanapapara. Anataka akimbie aende akachukua gari nyingine, akimbie arudi kuchukua gari nyingine.
Tumekuelewa, tumekuelewa, tumekuelewa.
Hatuwezi kukubaliana na hili hata kidogo. Yaani kama umepita kote huko, umepita kufika hapa, hapa upiti. Subirini pembeni pale wakati tunaandika maelezo, nawasimamishia basi. Lakini huyu ni mtuhumiwa tayari. Maana na kile anajua. Na nyinyi mnasema mnajua.
Tusaidie mama,
Kwa hiyo mnatupeleka wapi? Mnafanya makusudi.
tusaidie mama, tusaidie.
Sasa nyinyi mwambie na wengine wa namna hii ambao hawataki kupanda mabasi ambao serikali bado imetusaidia masaa 24, tunaamua kupanda kwenye magari madogo tena ya IT.
Tumekuelewa mama, tusaidie, tusaidie mama, tumekuelewa, tumekuelewa, tusaidie.
Sawa eh? Haya, mimi nachukua hatua. Dereva, funga gari yako vizuri, tuanze kuandika maelezo. Sawa bwana? Funga gari yako vizuri. Kwa pale, rudisha pale. Tunaanza kuandika maelezo. Pita nao warudishie kutoka hapa kwenda Mafinga. Kwa
Majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Yasinta Simon Mwaipopo kutoka kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Iringa, tukiwa kwenye operesheni maalum na ni operesheni endelevu, na leo nimeambatana na afande wangu ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa, afande SSP Mosi Ndozero. Kama tulivyokwisha kusema, bado tunaendelea na operesheni ya kudhibiti makosa ya usalama barabarani hususan nyakati za usiku. Hatufanyi operesheni usiku tu, lakini hii ni operesheni maalum. Operesheni za usalama barabarani tunazifanya asubuhi, mchana, jioni, hata usiku. Na kwa leo hii tunaendelea na operesheni yetu maalum kwa kuendelea kukamata madereva wale wanaokiuka sheria ya usalama barabarani, hususani wale ambao wanafikiri labda nyakati za usiku wanaweza wakajiachia kwa kutembea kwa mwendo hatarishi, tunasema mwendo kasi, kwa overtake sehemu ambazo hawaruhusiwi, lakini hata zile sehemu wanazoruhusiwa wana overtake bila kuchukua tahadhari. Sambamba na hilo, tunaendelea kuwapima madereva, tunawapima kilevi, kwa sababu kuna baadhi ambao wanaendelea kukiuka sheria ya usalama barabarani kwa kutumia kilevi na kuendelea kuendesha chombo cha moto. Na hata yule anayetumia kilevi, sambamba na hilo, anaweza akatumia yeye na akampa dereva mwingine aendeshe gari pasipo kuangalia yule dereva yupo katika hali gani. Anaweza akawa ametumia kilevi au akawa ana matatizo mengine ya kiafya. Anaweza akawa anatumia dawa ambazo zinamletea usingizi, lakini wakati mwingine madereva hawapumziki, hususan hawa wa IT, madereva wa IT. Unakuta anaenda anarudi, anaenda anarudi, hapati nafasi ya kupumzika, na wamekuwa wanasababisha ajali kwa kuingia kwenye vungu za magari mengine makubwa, maskani ya magari ambao, na wameendelea kukiuka sheria ya kuto kupakia abiria. Kwa mfano hapa leo tunaye dereva mmoja ambaye tumemkamata akiwa amepakia abiria watatu, na kwa kisingizio cha kwamba gharama za maisha, lakini pia kwamba abiria wamekosa usafiri, angali serikali yetu sikivu imeruhusu kwa sasa mabasi ya abiria yanasafiri masaa 24. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa wangeweza kupata vyombo vingine vya usafiri kama hayo mabasi ambayo yanaruhusiwa kisheria kuwapakia hawa abiria wetu.
Umeona hizo zote zinapita zimefuatana, hazina abiria hata mmoja. Au umewapigia simu ambia tuko hapa, hazina abiria wenzio, unaona wanapita.
Mimi mwenyewe ningekuwa najua, unafikiri mama, ningekuwa najua hapa ningekuja na abiria kwa mama, singewacha huko. Nijue uko hapa afu uje na abiria. Sina kufanya masiara sasa.
Sasa unafikiri barabarani utaacha kukosa askari?
Singewacha huko. Askari hawakosi.
Ah, ndio inabidi urekebishe hiyo.
Na hao askari wapo kwa ajili yetu sisi. Hiyo nitajirekebisha kwa sababu nimeshaelewa shida iko wapi.
Umeona eh?
Kwa hiyo hilo mimi nimelielewa.
Ah, jambo jema.